Mambo vipi mwanafamilia wa 2GETHER Online, na kuna tukutana zote mtandao mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada NANDY pamoja na mpenzi wake BILLNASS, mume wake kipenzi. Kuna video moja imeweza kupostiwa kwenye peji moja ya udaku ukimwonyesha BILLNASS pamoja na NANDY wakiwa wana kiss, mapenzi ya moto kweli kweli. NANDY anampenda sana mume wake, mume wake pia anampenda mke wake, wanapendana sana. Watu wanauliza jamani, mtoto wenu yuko wapi? Mtoto wenu analelewa na nani? Ndugu zangu, hao ni matajiri. Unaongelea matajiri wanaleaje watoto? Mtoto anaweza kapelekwa hata shuleni asivyo akiwa bado ni mdogo hivyo hivyo. Mtoto na miezi 9 na akakulia shuleni kule kule akajifunza hata Kikolea, Kifaransa, Kichina. Lakini sisi tunang'ang'ana na mtoto mpaka miaka 8, 9, 10 ndio unaanza kuanza kumpeleka shule. Lakini wenzako wanakuwa na mambo mengi, wanachokiangalia ni pesa. Wanaangalia pesa kwanza, mambo ya kulea mtoto ni baadaye. Kwa wanatafuta pesa, tunafanyaje sasa? Mtoto atatusumbua, mpeleke shule kule au kwa bibi yake, peleka sukari kilo 200 atakuwa na lamba, akilia anapewa sukari. Kwa maana yake wenzetu si kama sisi ambao hatuna pesa. Sasa imeweza kupostiwa video NANDY pamoja na mpenzi wake, na wanasemaga kwamba BILLNASS mtu ambaye ana aibu kweli kweli. Yaani ukimwona BILLNASS mpaka amekiss live basi ujue alikuwa amelewa. Bila hivyo huyu mwamba ana aibu, hawezi kumkiss mwanamke wake live live hivyo, hawezi kabisa. Sasa mtu angalia kwanza video ameweza kupostiwa, tuone pia watu wasema nini kwenye comments baada ya hiyo video ya NANDY pamoja na mpenzi wake kuwa imepostiwa wakiwa wanadendeka. Kama tutakuangalia wasi kwamba alilewa hapa jamani, hizi confidence, ujasiri hanaga kabisa. Hana ujasiri nenga wa kumkisi mwanamke wake hivi. Hapa alikuwa amelewa, hanaga ujasiri. Wasi kama true love, mwanamke mpende, mtunze na mthamini, mwelewe kwamba true love, mwanamke mpende, mtunze, mthamini, mwelewe, mheshimu hasa hisia zake na mpe nafasi moja. Ukimpa hayo basi ujua ndoa itadumu. Ilo ukichepuka tu yote hayo hayana maana tena juu ya moyo wake. Si umeelewa? Mwanamke mpe upendo wa kweli, mpende kweli kweli, umthamini. Lakini siku kichiti tu anakuona wewe hauna maana tena, ule upendo wote unapotea. Kwa hiyo ndivyo walivyo hawa wanawake. Wanasema inatosha kwenu wawili mkipendana na kuonyeshana mahaba, sio lazima myafanye wazi. Furaha yenu inawatosha mkiwa faraga, sio nzuri sana mkashare na sisi kwa kuwa hatuna hiyo feeling mnaoipata nyie. Sasa ya nini kwanza? Kwa nini mtuonyeshe na sisi walimwengu kwamba huwa mnafanya hayo yote, mnakisi? Vitu vingine ni vya faraga, sio lazima kuvileta kwetu sisi public. Mnakosea sana nyie wapenzi. Wasema alivyoinamia simu haraka haraka, kweli ni mwanaume ambaye ana aibu, kukisi mbele za watu hawezi. Sema NANDY ameshazoea, hata ile video ya ile nguo yake, nguo ya ndani ya NANDY aliyevujisha ni huyu huyu NANDY, ameshakubuhu, ashazoea haya mambo. Maskini wa Mungu BILLNASS anaonekana mnyonge, haya mambo hata hayajui maskini. Haya mambo hayajui, ila NANDY ni mzoefu kweli kweli. Dylan Twin wanasema kwamba Maxi, Makisi Milomantiko, Milomantiki kama yote alivyoinamia jamani, si mwamba, ni kama kweli ana aibu kukisi hivyo, hajazoea haya mambo, aibu kubwa. Ila mimi naona ni kawaida sana, mimi ukinipa nazagamua na kukiss life na maisha yanaendelea kama kawaida. I don't fear anybody, naunga mkono hoja. Wanasema kwamba Kanandi ni kazuri jamani, yani BILLNASS alipatia kuwa na mwanamke kama huyu. Alipatia tafuta na mwanamke uenjoy. Wanasema kwamba BILLNASS anampenda sana mke wake, halafu pia ana aibu kama mtoto mdogo. Mapenzi yametaradadi tu jamani.
Kwa hiyo wewe huyu anasema kwamba ili penzi halitokaa waachane kwa sababu wameshavuka kwenye stage ya uchumba na sasa ni mke na mme baada ya kufunga ndoa. Lakini sio sababu, japokuwa tuombei waachane, ila sio sababu kwamba eti kwa sababu wamefunga ndoa ndo hawawezi kuachana. Kuna watu ambao wanaachana, wamefunga ndoa, wana watoto kama 6, sio watoto tu mpaka wana wajukuu, lakini mwisho wa siku wanakuja kuachana. Kwa hiyo swala la kuachana huwa kuna sababu ambazo zinapelekea kuachana. Hakuna mtu ambaye huwa anapenda mahusiano ya watu yavunjike au watu waachane, hapana. Ila ni vile tu ambavyo changamoto zinatokea. Mlikuwa mnaishi vizuri, lakini labda kunatokea kidudu mtu kinaingilia penzi lenu linavurugika kweli kweli mpaka maelewano yanakosekana. Kwa hiyo jamani, kuachana huwa kupo tu na hakuna yeyote ambaye huwa anapenda watu waachane. Wanasema kwamba BILNAS, mambo mengine ni ya faragha. Kwa nini unakubali unaleta kwenye mitandao ya kijamii kitu ambacho sio kizuri? Unajua kabisa sio poa, lakini bado mnakuwa mnafanya kwa makusudi kuyaleta kwenye mitandao ya kijamii. BASATA kiwafungia mwanze kulalamika, mara mnaonewa. Sio vizuri jamani, badilikeni. Wanasema kwamba jamani, hata mimi natamani wa kwangu angekuwepo, tufanyane haya mambo ambayo wanafanyiana BILNAS pamoja na NANDY. Nimependa kwa kweli penzi lao moto moto, yani ni moto keki. Utatafuta mfate huko aliko mpenzi wako na mfanye mambo kama haya. Ni swala la kuamua tu, mnaamua tu jamani tufanye hiki, na kweli mnafanya mambo yanakuwa safi safi. Wanasema kwamba jamani, hata mimi ninaye wa kwangu, wasinitishie tena, mimi nimemaliza muda huu kufanya hayo yote ambayo wanafanya wao, na sasa ni muda wa kulala nipumzike. Okay, comment siku ya jana nakwambia, yeye pia anayofanya kina NANDY na BILNAS ameyafanya na mpenzi wake muda si mrefu. Kwa hiyo wasimtishe kwa chochote. Utofauti wa kwake ni kwamba wewe ni msanii, wao ni wasanii na wewe sio msanii, ndio tofauti uliopo. Kwa hiyo kama ni mizagamuo kila mmoja anafanya. Kwa hiyo jamani, mimi ni sio mwongeaji sana, wewe comment yako hapo chini na sisi tutapita nayo, lakini kama ndo mara yako ya kwanza kabisa kutembea channel hii pendwa 2GETHER Online, basi mimi nakuomba usahau kusubscribe kuhakikisha kabisa unapata zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Unagusa maandishi kwa subscribe baadaye kama kengele unagusa mara moja, maana hapo unakuja kabisa kutani on notification kila tunapopostia, wewe unakuwa mtu wa kwanza kila siku kila wakati kupata zote ambazo sisi tunapita nazo daily. Kutana baadaye endapo ja akibless kwa taarifa na updates za kutosha zaidi na zaidi. See you once you see me kwa updates zaidi.